Tukimaliza tu tamasha, tutazindua mradi mwingine mkubwa wa kipekee katika historia ya nchi yetu na Afrika kwa ujumla wake, ambao utatoa fursa kwa vijana sio chini ya 270,000 kila baada ya miaka mitatu. Fursa za kujiweza kujipatia, tunasema ni incubation au kutengenezwa ili kuwa ni wafanyabiashara wakubwa kwa kuanza kuwapatia vibanda na migahawa ya kuweza kuuza vyakula vya Kitanzania. Tunataka nchi yetu hii kuanzia Dar es Salaam kuwe na vibanda ambavyo havipungui 1000. Unataka ugali wa muhogo huko Mwananyamala unapata. Unataka samaki fresh sato huko Mbagala unapata kwa bei nafuu, sio shilingi 15,000 wala shilingi 10,000, kuanzia shilingi 1500, 3000, 5000, 7000 watu waweze kula, ili kupunguza matatizo mengi ambayo tunapata ya kansa, kupoteza nguvu za kiume na matatizo mengine ambayo kimsingi ni vyakula. Lakini vyakula vyetu vimekuwa ni dawa muda mrefu sana. Wazazi wetu walikuwa na matatizo, lakini vyakula hivi ambavyo tunakula na kuendekeza vimetuletea matatizo. Kwa tunataka tutengeneze kwa mara ya kwanza tunaita ni local franchise, yaani mgahawa wa kizawa wa Kitanzania ambao unauza vyakula vya Kitanzania na unaendeshwa kwa vijana wa Kitanzania. Kwa tutatoa hizo fursa na vijana wote nchi nzima, hapa ni chini ya miaka 45, watapata nafasi ya kuomba hizo nafasi kuanzia katika serikali za mitaa, na masharti ni mepesi sana. Hutakiwi kuja na mtaji, hatujali umesoma hujasoma, unajua Kiingereza hujui. Tunachojali sisi ni tabia ya huyu kijana katika mtaa wake, wanamsemaje? Je, ni mtu ambaye anaaminika, mwenye kujibidisha? Aende kwa kiongozi wake, mwenyekiti wa serikali za mitaa, apewe barua, apate na barua nyingine mbili za watu ambao wana makazi ya kudumu, lakini pia kitambulisho namba za NIDA. Baada ya hapo passport size 3, na tuambie kwa kuandika tu nusu ukurasa kwa nini apewe zile fursa. Baada ya hapo wataingia kwenye mchakato wa TV show ya mara ya kwanza ya kijasiriamali. Tumekuwa tukitafuta wasanii wa muziki kupitia TV show, zimependeza sana. Sasa Bwana Mpoto na wengineo ambao mko hapa, tunataka pia wale wenye mawazo ya biashara wapitie mchakato huo waweze kupata hivi vibanda na hii migahawa. Watasaidiwa kufundishwa jinsi ya kuiendesha, watafanyiwa matangazo nchi nzima, watauza, watapata pesa, ili baada ya miaka mitatu wao wameshajilimbikizia fedha zitakazowasaidia sasa kama wanataka kuendelea kufanya biashara wawe na mitaji. Kwa hiyo vijana wengi watajifunza jinsi ya kutafuta mtaji, na baada ya miaka mitatu watakuwa na uwezo wa kuwa na banking record, hivyo wataaminika na mabenki, watakopeshwa na mabenki, watakuwa na insurance au huduma za bima, watakuwa wamerasimishwa na NSSF, kwa watakuwa na hifadhi ya jamii, watakuwa vile vile wanaweka angalau kiasi hata cha shilingi 10,000 kila siku kupitia mifuko ya uwezeshaji kama UTT, ili baada ya miaka mitatu kijana huyu anakuwa sio tu na kipato chake hicho ambacho amekipata kupitia mapato ambayo anapata kila siku, lakini vile vile atakuwa na kiinua mgongo. Ina maana kwamba vijana wengi ambao mtaani watakuwa na ajira za kudumu, wakipata uzoefu kwenye biashara ya chakula, na serikali itapata mapato. Tutaongeza wigo wa biashara ambazo ni rasmi, tutapunguza wigo wa biashara ambazo sio rasmi. Kwa tutapunguzia TRA mzigo wa walipa kodi wachache kuweza kuhudumia watu wengi. Tunaongeza wigo wa walipa kodi, vibanda vinakuwa ni visafi, ukienda pale unafurahi, maana unakuta labda mazingira ambayo tunaona sasa hivi ni machafu, utakuta mazingira yako masafi. Lakini hapo hapo unasikiliza muziki wa taarab, unasikiliza muziki wetu wa asili, unasaidia wasanii wetu kuweza kujitambua na kupata kipato zaidi. Na ndio sababu ukiangalia pia tunao partners ambao wamekuwa ni sehemu ya mchakato huu na tamasha hili, kuanzia wizara husika ambayo nimesema, kuna Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia TTB au Bodi ya Utalii, kuna Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Sanaa ambayo imewakilishwa na BASATA. Vile vile kuna Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na nyingine nyingi za kimkakati. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na Tanzania kwa ujumla, tunawakaribisha sana katika tamasha hili. Kama nilivyosema, mtaendelea kupata taarifa zaidi katika vyombo vya habari. Mfike kwa wingi, kutakuwa kuna michezo ya watoto, mje na familia zenu, maadili yamezingatiwa, hutakuwa embarrassed au kudhalilishwa na mavazi ya ajabu ajabu. Kutakuwa na ulinzi wa kutoka kwa jeshi la polisi, lakini vile vile kutoka katika makampuni binafsi ya ulinzi. Kutakuwa kuna wasanii wengi sana, wasanii wa taarabu tunao wa kutosha, sio chini ya 20.
Tunaye mheshimiwa hapa Mrisho Mpoto mjomba, tunao akina Chino, kuna Sholo Mwamba, Khadija Kopa, Mzee Yusuf na wengineo. Kwa hiyo mimi kwa kifupi sana niwashukuru, lakini sio msemaji peke yangu, maana tunao hapa wadau muhimu sana katika mchakato huu ambao na pia ningependa kuwapa fursa ya kuweza kuzungumza jambo, nikianzia na balozi aliyetukuka kabisa hapa Bwana Mrisho Mpoto aseme jambo, alafu tasikiliza pia na wenzetu waandaaji ambao ni chama cha wasanii katika tasnia ya taarab, alafu pia tasikiliza kutoka BASATA, Vijana Connect, Red Gold na kadhalika. Karibu sana.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza naomba tumpe maua yake mratibu. Mratibu apewe maua yake. Kiukweli nimemsikiliza mratibu na nimeona kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kati ya wale wa Tanzania milioni 61,741,120, kwa kweli ana mtu na amepata mtu mwenye maono, lakini mtu ambaye anaielewa vizuri falsafa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba turudie kumpa maua yake, kwa sababu ukisikiliza, ukiliangalia hili tamasha unayaona makabila yote 120 na unaziona lugha zote 64 zilizopo Tanzania unazikuta katika eneo moja. Lakini kikubwa ni kwamba tumekuwa na changamoto sana familia zetu, hatuna pa kupeleka. Tunawaambia kwa sababu watoto wetu mara nyingi sana wako mashuleni, maboarding wapi. Lakini kupitia tamasha hili sasa, unapomwambia mtoto matoke anayasikia, lakini anapokuja kuyaona matoke ya kweli na historia yake, kwa sababu katika tamasha hili pia watu watajifunza historia. Kwa hiyo watu wataanza kupenda vitu vya kwao, kwa sababu kutokana na ulimwengu wetu wa kidijitali, kama tukikosa watu wenye maono kama haya, tutakuwa hatuna chetu, kwa sababu tulipokuwa tunaelekea, tulikuwa tunaelekea kupoteza kabisa asili na fasili yetu kama Watanzania kwenye upande wa vyakula. Na kitu kikubwa ambacho mratibu nimekipenda katika mazungumzo yako ya leo, na ningependa waandishi wa habari wa emphasize, ni swala zima kwa nini kumekuwa na magonjwa ya ajabu ajabu kipindi hiki. Kumbe tulikuwa tunakosea katika vyakula, ulaji. Wazazi wetu walikuwa wanaweza kuzaa watoto 9 mpaka 8 bila kupoteza muonekano wake. Yaani unasema huyu mama ni kweli amezaa watoto 12, lakini sasa hivi kutokana na kukosea kwenye ulaji, mtu akishazaa watoto watatu tu wawili hatamaniki atakuangalika. Kumbe swala zima lipo kwenye ulaji. Kwa hiyo sisi kama wadau wa burudani, lakini kwenye burudani za asili tutatimiza majukumu yetu, lakini mratibu ni kuombe kuwe na session kidogo ya mjadala kwamba tumekosea wapi na turekebishe wapi, kwa sababu mtu akija atakula atafurahi mziki, lakini akiondoka pale ajui kwamba yeye amekosea.
Sawa.
Watu wengi sasa ni kama wanajua wamekosea, lakini lazima kuwe na session ya mjadala hata dakika 15 tu, kwa sababu pale watu wamekuja kula na kuburudika. Dakika 15 tujiulize tulikosea wapi na tunawezaje tukarudi. Na unaona Mheshimiwa Waziri Mkuu na Rais wanapambana swala zima la ajira. Nikiviangalia hivyo vibanda, nikaangalia hao vijana ambao kikawaida hawakopesheki,
Hawakopesheki kabisa.
lakini unakuja kuona kwamba kumetengenezwa utaratibu ambao kupitia ndugu zetu atajiwekea akiba yake ile ndogo ndogo, na baada ya miaka 3 atakuwa na mtaji wake na ataweza kusimama na utarekruti wengine wataingia kuendelea hizi biashara. Kwa hiyo naona namna ambavyo umesaidia nchi au wadhamini na wadau wetu mmesaidia nchi katika kutafsiri falsafa za Mheshimiwa Rais. Mimi nisisemi mengi. Jumamosi sio mbali, ni kesho kutwa. Na wakaribisha Watanzania wote nchi nzima, hakuna kiingilio. Narudia tena, hakuna kiingilio. Viwanja vya Posta kama uvifahamu, Basi tunasema maarufu kama eneo karibu na sayansi. Ukitokea Bamaga hapo katikati, ukitokea Makumbusho hapo katikati. Kwa hiyo tunawakaribisha wote na tutaanza mapema. Twendeni tukale na kusaza, twendeni tukale vyakula ambavyo tumevimisi na tumevikosa kwa muda mrefu. Niko hapa kama Mrisho Mpoto kuthibitisha ushiriki wangu tarehe 26 mwezi wa 8 katika viwanja vya Posta. Asante sana.
Kwa majina naitwa Siza Mazongera, ukipenda Mama Segere Original, ukimwona mwingine photocopy. Ni katibu wa chama cha muziki wa Taarab Tanzania, Tanzania Taarab Association. Mwenyekiti wangu Mzee Yusuf. Niko pamoja na wenzangu ambao tumetoka kwenye chama cha muziki wa Taarab. Niko na Abdul Misambano, niko na Hassan Doko alichukua tunzo juzi ya mwimbaji bora wa kiume. Sisi tumekuja hapa leo kuwatambulisha Watanzania, kuwaitambulisha dunia kinachokwenda kufanyika kesho kutwa tarehe 26 mwezi huu wa 8 2023. Ustaarabu wa Taarab, ladha mubashara, wapi muziki na misosi. Miziki na misosi jamani, ni kwenda kucheza, kufurahi na kuburudika. Siku hiyo ya tarehe 26, bendi zote unazozijua wewe, maarufu na zisizokuwa maarufu, zote siku hiyo tutakutana nazo hapo. Segere Stars watakuwepo, Mashauzi watakuwepo, Tot watakuwepo, Ogopa Kopa watakuwepo, Jahazi watakuwepo, Nakshi Nakshi watakuwepo, East Africa Melody kama mnavyoitambua itakuwepo, bendi mbalimbali zitakuwepo. Tutakuwa sambamba kabisa na wasanii wetu wa Singeli kutokea asubuhi mpaka usiku. Tutakuwa sambamba kabisa na ndugu yetu Mrisho Mpoto. Nani asomfahamu Mrisho Mpoto? Baba lao, baba lao, baba lao.
Jomba
Mimi nasema tumpe mratibu wetu au waratibu wetu maua yao 321.
maua yake
Ninaposema 321 unapiga matatu pa pa pa, alafu unapiga mawili unamalizia na moja. Tuwape maua yao. Alafu hao ni maua 321.
21.
Jamani, siku hiyo ni siku adhimu, siku hiyo ni siku kubwa, siku hiyo ni siku ambayo watu wataenda kupata vyakula vya asili kama alivyosema mratibu. Jamani, watu wamezoea sana vya kukaanga, siku hiyo mtakuja kula vya chukuchuku. Mimi Mzaramo, mtakuja kupata ugali wa muhogo na mchuzi wa papa. Vyote vitapatikana siku hiyo. Tusimalize utamu, naomba nyanyua mguu wako njoo pale uje kuona mambo mazuri kabisa. Tutaanza asubuhi mpaka saa 12 kamili, lakini kuanzia saa 1 usiku mpaka asubuhi. Ustaarabu wa taarab, ladha mubashara, njoo uone ule ustaarabu wa taarab, njoo uone taarabu yenyewe. Jamani, taarabu ina vitu vingi. Usione taarabu tunaenda tupo kucheza kama tukunyema, hapana. Taarabu ina vionjo vyake, taarabu ina vitu vyake. Siku njoo uone violin. Mrisho Mpoto, unaijua violin wewe?
Nitakuja kuiona siku hiyo.
Utakuja kuiona siku hiyo. Unaijua kanuni?
Ganuni ile itakuwepo.
Itakuwepo ni siku hiyo.
Hatari, hatari. Hatari, hatari.
Kuna kitu kinaitwa Kodian. Kodian inapigwa ile. Siku hiyo kwa taarabu tunataka kuonyesha wenye taarabu yetu sasa.
Tumerudi.
Tumerudi mjini kwenye usiku wa muziki na misosi. Nisimalize uhondo jamani. Kiingilio ni miguu yako tu. Lakini VIP shilingi 20,000. Njoo na familia yako uje upate ustaarabu wa taarabu ladha mbashara, wapi muziki na misosi. Asante.
Kwa majina naitwa Kefa Mahenge, ni afisa sanaa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia ni katibu mratibu wa matukio, matamasha na burudani zote nchini Tanzania. Nimekaa hapa kwa niaba ya katibu mtendaji Dr. Kedmon Mapana ambaye yuko safarini majukumu ya kikazi. Katika utekelezaji wa tamasha hili la Wapi Muziki na Misosi, Baraza la Sanaa la Taifa tumeshirikiana na kamati ya uandaaji wa hili tukio na tunawapongeza, maana mimi nisipokupa maua nikupe na mkono kabisa. Kwa niaba ya waandaaji ndio naomba niongee machache. Baraza la Sanaa la Taifa tupo na kauli mbiu moja ambayo Inatuongoza sasa hivi kwenye utendaji wetu wa kazi, ikiwa ni kufufua zaidi, kukuza zaidi, kuendeleza zaidi. Maanake tunafufua zaidi sanaa na utamaduni, tunakuza zaidi na tunaendeleza zaidi. Kwa hiyo kama nilivyosikia hapa kuna vyakula ambavyo huenda mimi sijawahi kuvisikia toka nizaliwe. Kuna kitu inaitwa mbatata. Kuna mtu kama anaifahamu? Ni mzizi unaitwa mbatata. Kwa hiyo na imani siku hiyo tutajua vitu vingi sana. Hiyo ni katika kufufua zaidi. Lakini katika kukuza tuna imani pia na kamati ya uandaji wa hili tukio kwamba tutashirikiana Bennett na Baraza la Sanaa Taifa kuhakikisha tunakuza zaidi utamaduni wetu ikiwa pamoja na sanaa. Lakini la tatu kwenye kuendeleza, hapa pia tutahakikisha kwamba hii kitu inaendelea kama ulivyokuwa umeeleza hapo mratibu. Sijui itakuwa inafanyika kila mwaka, sijui kwa mwaka kila mwaka.
Kila mwaka.
Yes, na tutaingiza kwenye ratiba zetu za matukio kwamba siku ikitokea mwaka fulani haijafanyika tutawahoji.
Asante sana.
Cha msingi sana. Lakini pia kuna chama cha taarabu TTA, madamu tuko pamoja, tumekaa vikao vingi sana kuhakikisha kwamba Tanzania Taarabu Association na wenyewe wakiwa na tukio lao siku hiyo linaenda vizuri. Na hisi kwa kuongea hayo niwahakikishie kwamba Baraza la Sanaa la Taifa tutakuwa na nyinyi bega kwa bega katika kila hatua kuhakikisha kwamba mchakato huu tunaukamilisha kwa pamoja. Sina mengi ya kuongea, asanteni sana.
Jina langu ndio hilo, Abdul Misambano, ni msanii wa TOT. Nimekuja kuwakilisha kupitia chama cha TTA na vile vile kujiwakilisha mwenyewe kama msanii, kwa sababu msosi bila mziki, mziki ndio unafanya msosi ufanyeje? Utulie hata unapokula, hata majumbani unakula mbeo mziki kidogo, hata hotelini popote unapoenda kula utakutana kuna mziki unafanyaje? Nalia ili chakula kile kishuke vizuri. Lakini naomba siku hiyo bana, msikose kuweka migebuka ya kwetu. Migebuka ni samaki wanapatikana Ziwa Tanganyika na ni samaki maarufu sana na ni watamu zaidi, sababu ni msosi pia, chakula kiwepo tutafurahi sana wengine. Lakini siku hiyo mimi nasema burudani itakuwa ni nyingi, tutaimba nyimbo zote za sasa na za zamani. Asu roho ingekuwa nguo ningekuwa zima, uivae hadi milele. Nihurumie Asu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nadhani siku hiyo itakuwa ni siku kubwa sana, balaa sana. Karibuni watu wote, watu wote karibuni sana. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Shayo, natokea kampuni ya Red Gold, ni kiongozi wa mauzo. Siku ya tarehe 26 tutakuwa pamoja na Wapi na Mziki na Misosi katika tamasha lao na bidhaa zetu tofauti ikiwemo tomato sauce ambao ndo bidhaa inayojulikana sana, pamoja na pilipili mwendo kasi, msisimko wa mtaa. Tumekuja na bidhaa hii ya pilipili mwendo kasi.